Ulipopata taarifa ya tukio la leo, ulijipanga kuja kusikiliza, uliandaa kumhudumia mteja, na tunatambua inawezekana umechelewa kufika kwa sababu ulikuwa unatuma email kwa mteja ili aweze kupata suluhisho zaidi. Ni muhimu sana. Lakini jambo lingine la msingi kwa watu ambao tunahudumia ni kuwa wenye weledi, professionalism. Na tuna imani kwamba wafanyakazi wetu wengi ni wenye weledi, na katika huduma zetu zote zinatakiwa ziwe na weledi. Lakini tumeweka misingi ya kutoa huduma zetu ili wanaozipata wazifurahie, ili wawe na kauli nzuri wanapoenda kwa watu wengine. Ni imani yangu kwa wafanyakazi wetu wote ambao wapo na watakaoajiri au tunaofanya nao part times au wadau wetu ambao ni mashirika mbalimbali, lazima weledi wa huduma zetu uwe ni imara. Ikifanikiwa katika maeneo hayo, tutakuwa nafasi nzuri ya kutoa huduma iliyo bora, na tutakuwa na sababu ya msingi ya kusherehekea wiki hii ya huduma duniani. Lakini jambo lingine kubwa, lazima kama benki ya CRDB tujitofautishe sana, na ndipo itaonekana tuko tofauti. Kauli mbiu yetu ya benki ya CRDB siku zote tunasema ni benki inayomsikiliza mteja. Ndio kauli yetu mbele. Kauli mbiu hii ni nzuri kwa falsafa ya kuongea, lakini itakuwa ni kauli mbaya usipokuwa mtekelezaji. Unaposema unamsikiliza mteja alafu anakuja kupata huduma kwako ambayo angeipata kwa nusu saa, anaipata kwa masaa kadhaa au kwa siku kadhaa, hiyo kauli haitakuwa na maana ya msingi. Kwa ni imani yangu kwa wafanyakazi wenzangu na wadau wa CRDB kwamba tunapenda kuishi kwenye kauli hii. Ili tuweze kuwa na kauli hii, tuweze kuishi nayo, kuna mambo ya msingi ambayo inabidi tuyafanye na tumeyafanya mengi. La kwanza ni kuboresha huduma zetu na jinsi ya utoaji huduma zetu, kuhakikisha kwamba huduma zetu zinapewa muda maalum wa utoaji huduma. Inawezekana kama bado hatujafikia malengo, lakini tuna nia ya dhati ya kufikia malengo hayo. Kwanza na kuimprove service zetu kwa maana operations, kuhakikisha zile procedure kinzani au bureaucracy katika huduma zinatolewa. Jambo la kwanza la msingi. Jambo la pili ni bidhaa mbalimbali tunazozitoa. Bidhaa zetu tunazozitoa lazima ziendane na mahitaji ya wateja. Tumejipambanua kwamba kutoa huduma za kibenki kila mtu anatoa, lakini zako za aina gani? Mahitaji ya mteja mmoja na mwingine yanatofautiana. Kwa hiyo tukabidi tuwe wabunifu katika kuhakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa more customized, zinatoka kwa mteja zaidi kuja ndani. Na ndio maana mara nyingi saa hizi utaona tunabadilisha vitu vingi ndani ya benki yetu kuhakikisha kwamba tunamsikiza mteja zaidi na kubadilisha mahitaji yaliyopo. Lakini jambo lingine kwa utoaji wa huduma zetu,
Huduma hii mpya inakwenda kusaidia wateja kupata msaada wa haraka na wa uhakika masaa 24 kwa siku. Kupitia huduma hii, wateja wataweza kupata majibu ya maswali yao kuhusu huduma za kibenki kama vile mikopo, account, huduma za account, lakini pia kuuliza yale maswali mepesi mepesi yanayotaka kujua kuhusu huduma na bidhaa tunazozitoa. Hii ni huduma ambayo inakwenda kuleta mageuzi na namna ambavyo tunawahudumia wateja wetu kama kauli yetu mbiu ya Above and Beyond inavyotuhimiza. Najua wengi mnatamani kusikia ni huduma gani hii, lakini kwa ukubwa wa huduma hii, heshima ya kuja kuitambulisha kwenu inastahili sana itoke kwa mkuu wetu au kiongozi wetu, mkurugenzi wetu mtendaji wa CRDB ndugu Abdulmajid Nsekela. Kwa haya machache, naomba nirudie tena. Siku ya leo itakuwa ni siku nzuri sana, au asubuhi ya leo. Tutaanza kuzindua rasmi wiki ya huduma kwa wateja, lakini pia tutazindua rasmi hiyo huduma ambayo tumewaletea wateja wetu, lakini pia kwa wafanyakazi. Itawapa urahisi sana. Wiki nzima hii tutakuwa na matukio pia mbalimbali ya kuwafurahisha wateja wetu pamoja pia na staff wetu na stakeholders wote ambao tuko nao. Tunaamini kwamba sisi hatutanyamaza sasa hivi.
Benki yetu imezidi kuwa kiongozi miaka yote na siku zote, na tutaendelea kuwa kiongozi.